Wakadhalika anzalnahu ayatin bayinati wa anna Allaha yahdi man yurid. Wakadhalika, na kama ambavyo tumekuwekeeni au tumekuonyesheni aya, dalili mbalimbali zilizokuwa ziko wazi zinazoonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi vile vile anzalnahu ayati, tumekuteremshieni sisi aya zetu bayinatin, zenye kubainisha kila kitu. Wa anna Allaha, na hakika Allah, yahdi man yurid, humuongoa amtakaye. Wakadhalika, kama tulivyokuonyesheni dalili mbalimbali zilizokuwa wazi, anzalnahu, basi vile vile tumeteremsha ayati bayinati, aya zilizokuwa wazi zenye kubainisha haki na batili. Wa anna Allaha yahdi man yurid, na hakika Allah humuongoa amtakaye. Wa kama bayanna lakum, kama tulivyokubainishieni nyinyi alhijaja alwadhiha, hoja zilizokuwa wazi, ala alba'thi, zinazoonyeshea ufufuaji kwamba Allah atafufua viumbe. Anzalna ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumeteremsha kwa Muhammad rehema na amani juu yake, Alqur'ana, kisomo hichi ambacho ni ayatin wadhiha, aya zilizokuwa wazi. Wa anna Allaha yuwaffiqu bifadlihi, na kwamba Allah humuwafikisha kwa fadhila zake, man yashau, kwa anayemtaka, lisabili lhidayati, kwenye njia ya uongofu, wa rashadi, na njia iliyokuwa ya sawa. Wa kama bayanna lakum, kama tulivyobainisha kwenu, alhijaj alwadhiha, hoja zilizokuwa wazi, ala alba'thi, zinazoonyeshea kwamba watu watafufuliwa. Anzalna ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, tumeteremsha kwa Muhammad vile vile rehema na amani juu yake, Alqur'ana, tumeteremsha Qur'ani hii ambayo ni ayatun wadhiha, aya zilizokuwa wazi, dalili zilizokuwa wazi. Wa anna Allaha, na hakika Allah, yuwaffiqu bifadlihi, humuwafikisha kwa fadhila zake, man yashau, anayemtaka yeye, lisabili lhidaya, kufuata njia ya uongofu, wa rashadi, na kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina amanu, hakika wale ambao wataamini, haijalishi ametokea wapi. Walladhina hadu, na wale waliokuwa Mayahudi, wasabiina, na masabiina. Masabiina ni wale ambao walikuwa wanaabudia malaika, wanasara, na manasara, walmajusa, na majusi ambao wanaabudia moto, walladhina ashraku, na wale washirikina wa Maka, yoyote katika hao basi atakayefuata akaamini kaingia kwenye dini vizuri, inna Allaha, hakika Allah, yafsilu bainahum, atakuja kuhukumu baina yao, yauma alqiyama, siku ya kiyama, nani ambaye atakuwa mwema. Inna Allaha ala kulli shay'in shahidun, hakika Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hadu, na wale Mayahudi, wasabiina, na masabiina wenye kuabudia malaika, wanasara, na manasara wenye kumwabudu Isa alayhi salam, walmajusa, na majusi wenye kuabudia moto, walladhina ashraku, na wale washirikina, yani makuraishi wa Maka, wote hao, inna Allaha yafsilu bainahum, hakika Allah atakuja kuhukumu baina yao, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahidun, hakika Allah juu ya kila kitu anashuhudia. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomuamini Allah, min hadhihi lumma, katika umma huu, haijalishi waliyahudi au alikuwa ni Myahudi, wasabiina, na alikuwa masabiina. Anasema sabiina taifatun, ni kundi ambalo min atba'i ba'dhi al-anbiya'i, ni miongoni mwa kundi ambalo atbai linajinasibisha na kufuata baadhi al-anbiyai, baadhi ya manabii, wanasara na manasara ambao wao wanajinasibisha na kumfuata Nabii Isa, lakini sio kweli. Wa abadatun nari, na wenye kuabudia moto, wa abadatul authani, na wenye kuabudia sanamu. Wote hao inna Allaha yaqdi bainahum, hakika Allah atakuja kuhukumu baina yao yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Fayudkhilu almu'minina, atawaingiza waumini baada ya hukumu, aljannata, katika pepo. Wayadkhulu ghairahum, na atawaingiza wengine wasiokuwa waumini, annara, katika moto. Inna Allaha ala kulli shay'in, hakika Allah juu ya kila kitu, min aqwali ibadihi, kutokana na maneno kauli za waja wake, wa amalihim, na matendo yao, shahidun, Allah ni mwenye kushuhudia. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah, minha, katika matendo hayo, shay'un, chochote. Wasayujazihim, na atakuja kuwalipa, alaiha, juu ya matendo hayo. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomuamini Allah, min hadhihi al-umma, katika umma huu, waliyahudi na mayahudi ambao wanajinasibisha na kumfuata Nabii Musa, wasabiina na masabiina wanaokuwa wanafuata kuabudu malaika, ambao hapa anasema taifatun min atba'i ba'd al-anbiya, hawa ni makundi miongoni mwa wafuasi wa manabii, wanasara na manasara, wa abadatun nari, na wenye kuabudia moto ndo wale majusi, wa abadatul authani, na wenye kuabudia sanamu ndio wale mushirikina. Inna Allaha, hakika Allah, yaqdhi bainahum, atakuja kuhukumu baina yao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fayudkhilu almu'minina aljannata, atawaingiza waumini katika pepo, wa ghairuhum wayadkhulu ghairahum, na atawaingiza wengine nara, katika moto. Inna Allaha ala kulli shay'in, hakika Allah juu ya kila kitu, min aqwali ibadihi, miongoni mwa kauli au maneno ya waja wake wanaoyasema, wa amalihim, na amali zao, yani matendo yao, shahidun, Allah anashuhudia hayo. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah, minha, katika hayo, shay'un, chochote. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa juu ya matendo hayo wanaoyatenda. Alam tara, hujaona wewe Muhammad, anna Allaha, ya kwamba Allah, yasjudu lahu, vinamsujudia au inasujudu kwa ajili yake, man, vyote au wote, fi samawati, walioko mbinguni, wa man fil ardi, na wote walioko ardhini. Hawa wanaabudu ibada ya taa. Washamsu, na jua linaabudu linasujudu sijida al-inqiyadi. Jamani, sijida ziko aina mbili, kuna sijida at-taa na sijida al-inqiyadi. Sijida ya taa hii wanasujudu binadamu, majini, sawa eh? Ndio wanaabudu sijida ya taa. Wengine wanaabudu, wanasujudu au wanaabudu sijidatu al-inqiyadi, sijida ya kufuata. Sisi au mimi na wewe tunasujudu sijida ya taa, ndio ile unainama, unainuka, kuna maneno unasema, unafanyaje, sawa eh? Au ibada zetu ni ibada za taa, kwa sababu una uwezo wa kutokufanya. Tuko pamoja? Una uwezo wa kutokufanya, kama ni kuswali una uwezo wa kuswali na una uwezo wa kutokuswali. Ukisema sitaki kuswali, basi huswali, wala hakuna mtu atakushikia panga lazima ukaswali. Ukisema sitaki kufanya kitu fulani katika ibada, basi utajikalia tu, hakuna ambaye Allah haji akakuwekea mtutu lazima uende ukafanye. Yeye atakusubiri huko mbele kwa mbele, sababu wewe una machaguzi. Kwa hiyo ina maana ukiabudu inakuwa ibada yako ni taa, sawa eh? Kuna viumbe vingine havina chaguzi, wao lazima waabudu tu, hawawezi kwenda kinyume na hiyo ibada. Hawa wanaitwa ibada yao au sijida yao al-inqiyad, Sijida ya kufuata. Kwa hiyo vyote, sijui nyota, jua, hii sijida yake alinqiyadi, si kwamba linasujudu kama unavyosujudu mimi na wewe. Wao sijida zao ni kwamba wamewekewa utaratibu, kila kitu kimewekewa utaratibu, hakiwezi kwenda kinyume na utaratibu huo. Kama ni jua, ibada yake imewekewa kwamba lazima litoke mashariki siku zote liende magharibi, tena kwa muda uliopangiwa kwamba saa ngapi au saa 12 na dakika ngapi liwe limetoka kwa siku fulani na saa fulani liwe limetua, na yani hivyo kila siku linafanya safari, hakuna kuasi. Kwa hiyo hii ndio sijida yenyewe kwake. Tuko pamoja eh? Na yale yote ambayo yanapatikana kupitia jua, na yote hayo Allah kayaeka kwa faida zetu sisi ambao tunafanya ibada ya taa. Kwa hiyo washamsu na jua, walqamaru na mwezi, vyote vinasujudu hivi, lakini sijida yao si ile ya kwangu mimi na wewe. Ndio maana Allah akasema katika baadhi ya aya, akasema kullun kad alima salatahu wa tasbihahu, kila kimoja kinajua sala yake, kinasali na kinafanya tasbihi yake. Lakini anasema walakin la tafkahuna tasbihahu, nyinyi kama nyinyi binadamu na majini hamujui wenzenu wana tasbihi gani wanafanya, kuonesha tasbihi zao tofauti na za kwetu, lakini wanamtii Allah. Maana kuabudu manake ni kumtii Allah subhanahu. Wao wanatii, wala hawana choice ya kuchagua kutokutii, wao hawana wenzetu. Ndio maana katika baadhi ya aya mpaka Allah anajitapa kwa kusema in takfuru man fil ardi, sema nyote mlio ardhini mkinikataa mimi sina shida. Fa inna alladhina inda rabbika, hakika wale walioko kwa Mola wao, wao wanamsujudia kila wakati, wala yasamun, la yasamun, hawachoki, hawachoki kabisa. Naam, alam tara, hujaona wewe, anna Allaha, kwamba Allah yasjudu lahu, vinasujudu kwa ajili yake yeye, man, vyote, fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa man fil ardi, na wote walioko ardhini. Washamsu, na jua pia, walqamaru, na mwezi, wanujumu, na nyota, waljibalu, milima, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama, wote wanamsujudia Allah. Kile kitendo cha kumkamata kuku ukamfukuza, ukamfunga miguu, ukamlaza chini, ukachukua na kisu ukamchinja, alafu ukaenda ukampika, ndio sijida hiyo kwake. Namsabihi Allah kwamba kapangiwa vile, basi anakubali. Wa kathiru minan nas, na wengi katika watu wanafanya sijida kwa Mola wao, lakini wakathirun, kuna wengi, hakka alaihi aladhab, wameshathibitikiwa na adhabu kwa sababu wao wanakataa. Hawa ni katika wale binadamu na majini ambao wanasijida at-taa. Wa kathirun hakka alaihim aladhab, wengi wao wameshathibitikiwa na kuadhibiwa. Wa man yuhinillahu, na yoyote aliyedhalilishwa na Allah kwa kule kumwasi Allah, Allah hukudhalilisha akakuacha ukadhalilika. Fama lahu min mukrimin, hakuna kwa mtu huyo wa kumkirimu na kumtukuza, hayupo wa kumtukuza. Inna Allaha yafalu ma yashau, hakika Allah afanya anachokitaka wala halazimishwi. Alam tara, hujaona wewe, anna Allaha, ya kwamba Allah yasjudu lahu, vinamsujudia yeye, man fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni, wa man fil ardi, na wale wote walioko ardhini. Washamsu, na jua, walqamaru, na mwezi, wanujumu, na nyota, waljibalu, na milima, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama. Wa kathiru minan nasi, na wengi katika watu binadamu pia na wao wanamsujudia Allah. Lakini wakathirun hakka alaihi aladhabu, wengi wamethibitikiwa na adhabu. Wa man yuhinillahu, na yoyote aliyedhalilishwa na Allah, fama lahu min mukrimin, hakuna wa kumtukuza. Inna Allaha yafalu ma yasha, hakika Allah afanya atakacho. Alam ta'lam, haujui wewe, ayuha rasul, wewe mtume, Anna Allaha, ya kwamba Allah, yasjudu lahu, vinasujudu kwa ajili yake, sujuda taa, vinasujudia ile sijida ya utiifu, sujuda taa, sijida ya utiifu. Man fi samawati, wote walioko mbinguni, man minal malaika, kuanzia malaika, wa man fil ardi, na wote walioko ardhini, minal mu'mini, min mu'mini mu'minai, miongoni mwa waumini wawili, al-insi wal jinni, waumini wa kibinadamu na wa kijini, hawa wanasujudia sijida taa. Watasjudu lahu shamsu, na pia linamsujudia yeye Allah jua. Wayasjudu lahu alqamaru, na inamsujudia yeye mwezi. Watasjudu lahu nujumu, na vinamsujudia yeye nyota, fi samai, zilizoko mbinguni. Waljibalu, na milima, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama, fil ardhi, walioko ardhini. Hawa wanasujudia sujuda inqiyadi, sijida ya utekelezaji wa ufuataji. Wayasjudu lahu kathirun minan nasi, na wanamsujudia yeye Allah wengi katika binadamu, sujuda taa, sijida ya utiifu. Wa kathirun, na kuna wengi, yamtaniu ani sujudi, wanakataa kusujudu, lahu, kumsujudia Allah taa, ile sijida taa wanakataa wengi sana. Fahaka alaihim, basi ikathibitika juu yao adhaba Allahi, adhabu ya Allah. Kwa nini? Likufurihim, kwa sababu ya kufuru zao. Waman yaqdhi llahu, na yoyote aliyekusha mhukumia Allah alaihi, juu yake, bidhullati, udhalili, walmahanati, na unyonge, likufurihi, kwa sababu ya kufuru yake, falaisa lahu ahadun yukrimuhu, hatompata yoyote wa kumtukuza. Inna Allaha yafalu ma yasha, hakika Allah afanya anachokitaka. Fala mukriha lahu, hakuna wa kumtoza nguvu yeye subhanahu, aliyetakasika. Walamma bayyana Allahu, na wakati alipobainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, man yasjudu lahu, wale wenye kumsujudia yeye taa kwa utiifu, wa man yamtani'u, na wale wenye kukataa, aqaba dhalika, amefuatishia hapo, bimasiri, kuelezea makazi, kulla minhuma, ya kila mmoja katika hao wanaosujudu na waliokataa. Faqala, akasema hivyo inapokuja mbele, alam ta'lam, hujui wewe, ayuha rasulu, ewe mtume, anna Allaha, ya kwamba Allah, yasjudu lahu, vinamsujudia yeye, sujuda taati, sijida ya utiifu, man fi samawati, wote walioko mbinguni, minal malaikati, katika malaika, wa man fil ardi, na wote walioko ardhini, min mu'minai, miongoni mwa waumini wa aina mbili, al-insi wal jinni, wa kibinadamu na wa kijini. Watasjudu lahu shamsu, na linamsujudia yeye jua, wayasjudu lahu alqamaru, na linamsujudia yeye mwezi, watasjudu lahu nujuma, na pia zinamsujudia yeye nujumu, nyota, fi samai, zilizoko mbinguni, waljibali, na milima, washajari, na miti, wadawabu, na wanyama, fil ardhi, walioko ardhini. Hawa wanasujudu sujudan qiyadi, sijida ya ufuataji. Na Allah ametaja hivi wakati viko vitu vyote vinamsujudia Allah. Kwa nini avitaje hivi tu kwamba vinamsujudia Allah? Amevitaja hivi si kwamba ni hivi vinavyosujudu peke yake, lakini kwa sababu hivi watu walikuwa wakiviabudu. Hivi vilivyotajwa hapa watu walikuwa wakiviabudu, ndio maana Allah akavitaja kwamba hivi mnavyoviabudu maana yake mimi vinanisujudia. Kwa hiyo kuonyesha kwamba nyinyi mwapotea sana, kwamba mnaacha kunisujudia mimi, mwasujudia hivi mnaviona ndio vikubwa sana, hivi vyenyewe vinapiga saluti kwangu. Ndio lengo la kuyataja haya, kwa sababu hivi watu wanaabudu. Wapo watu walioabudu malaika, wapo wanaabudu binadamu, wapo wenye kuabudia jua, wapo wanaabudia mwezi, wapo wanaabudia nyota, wapo wanaabudia milima, wapo wanaabudia mapango, miti manake na mengineyo, wanaabudia tu. Kwa hiyo ndo Allah akataja hivi kwamba inamsujudia jua, wayasjudu lahu qamar, na mwezi unamsujudia, watasjudu lahu nujumu, na vile vile nyota, fi samai, zilizoko juu, waljibalu washajaru, na milima au majabali na miti, wadawabi, na wanyama ambao fil ardhi, wako ardhini, Sujuda qiyadi, hivi vina sujudu sijida ya utekelezaji au ya ufuataji. Wayasjudu lahu kathirun minan nasi, na wanamsujudia yeye Allah wengi katika binadamu. Sujuda taa, hawa wanasujudu sijida utiifu. Wa kathirun, lakini wengi, yamtaniu anin sujudi, wanakataa kusujudia lahu yeye taa ile ya utiifu. Fahaka alaihim adhabu, kwa hiyo ikawathibitikia juu yao adhabu Allahi, adhabu ya Allah, likufrihim, kwa sababu ya kufuru zao. Waman yaqdhi llahu, na yoyote aliyehukumiwa na Allah alayhi juu yake, bidhulla, kupata udhalili, walmahana, na unyonge, likufrihi, kwa sababu ya kufuru yake, falaisa lahu ahadun, hatopata yeye yoyote, hatompata yoyote, min mukrimin, wa kumtukuza, yukrimuhu, wa kumtukuza hatompata. Inna Allaha yafalu ma yashau, hakika Allah afanya anachokitaka. Fala mukriha lahu, Allah hakuna wa kumtoza nguvu na kumlazimisha, ndiyo maana afanya atakavyo. Subhanahu, alitakasika. Walamma bayyana Allahu, na baada ya kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, man yasjudu lahu, wale wanamsujudia yeye taata, kwa utiifu, wa man yamtani'u, na wale wenye kujizuia au wenye kukataa. Akaba, amefuatisha dhalika, kuzungumzia hayo, bimasiri kullan, kuelezea masiri, makazi au mafikio, kullan minhuma, kila mmoja ya wawili hao. Fakala, akasema, hadhani khasman, hawa ni wagomvi wawili. Wapi? Man yasjudu lillahi wa man yamtani'u. Sawa jamani, umezungumza makundi mawili kwamba wakathiru minan nasi, wote wengi wana katika binadamu wanasujudu, sawa, lakini wakathiru vile vile haka alaihim adhab. Sasa hawa wenye kusujudu wengi na hawa wengi waliokataa kusujudu, hadhani khasmani, tupo pamoja. Hawa ni mahasimu wawili, hawa wenye kumwabudu Allah na wasiomwabudu Allah, hawa ni mahasimu wawili. Wasioabudu hawawapendi na wana ugomvi sana na wale wenye kuabudu. Kadhalika wale wenye kufanya ibada, wenye kumwabudu Allah, wana ugomvi mkubwa na wale wanaokataa kumwabudu Allah subhanahu. Kwa hiyo hawa ni mahasimu wawili. Hadhani khasmani, hawa ni mahasimu wawili. Ikhtasamu fi rabbihim, ndio wamehasimiana kuhusiana na Mola wao, si kwa sababu ya mapembe, la, kama tunavyohasimiana sisi. Sisi unakuta huyu na huyu ni mahasimu, hawasemi, wana mwaka, wana miaka miwili. Sababu nini? Sio fillah, fil urs, kwa sababu ya mtee. Lakini kuna wafasiri wengine wakasema hapa Allah alikuwa anakusudia kusema Hamza alayhi radhiallahu anhu pamoja na wenzake. Pia kuna riwaya inasema kwamba hapa inakusudiwa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kwamba kulitokezea uhasama, kila mmoja ajifaharisha. Mayahudi walijifaharisha wakagombana na Waislamu, wakasema sikilizeni, nyie hamna kitu, nyie ni motoni tu, huyo mtume wenu kaja baada ya mtume wetu sisi, kitabu chenu kimekuja baada ya kitabu chetu sisi, kwa hiyo sisi ndio kila kitu mwanzo, nyie hamna kitu. Waislamu na wao wakawaambia, sikilizeni, kitabu chetu sisi ndio kimekusanya vitabu vyote, vyote vinahukumiwa na kitabu chetu. Halafu mtume wetu sisi ni mtume wa mwisho na amekuwa ni mtume wa watu wote. Wa kwenu walikuwa tu na watu fulani basi. Kwa kukawa na ugomvi baina ya hao na hao. Pia ipo tafsiri hiyo, lakini tafsiri iliyokaa hasa vizuri.